Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Msoma.
Yep.
Ostaz Juma na Msoma bwana, alikuwa bado nadhani alikuwa anajaribu kusikilizia kwamba hizi issue ambazo zinasemwa kwenye mitandao ya kijamii ni kweli.
Yep. Au si kweli?
Ndio maana amechelewa kutoa tamko lake kuhusiana na Dulla Makabila kuondoka Wasafi.
Okay.
Na tulishawaleteaga hii taarifa kadha wa kadha, watu wanasema nini, Dulla Makabila mwenyewe anasema nini na nini na vitu kama vile, Wambea wanasema nini kuhusiana na Dulla Makabila kutoka pale Wasafi.
Sana. Kweli.
So leo rasmi pia hata Ostaz Juma na Msoma pia ameweza kulizungumzia hilo kuhusiana na Dulla Makabila kuondoka Wasafi.
Okay.
Na by the way, yeye Ostaz Juma na Msoma amewapondea kweli. Amewapondea kweli roho mbaya. Mna visa vingi. Mnanili anasema mashabiki msitishwe na mapicha picha kutoka kule Wasafi, mkaona watu wana maisha mazuri, mkaona watu wana enjoy life wakiposti magari, wakiposti majengo makali, wakiposti maisha mazuri, mkadhani kwamba kweli ndicho hicho kilichoko kule.
Sawa. Okay.
Anasema kule ni mateso, kule ni kama jera, ni kifungo.
Usafini. Ni kama jela. Ni kama motoni.
Kwa wakina, nataka kutuaminisha wakina Lavalava wanaishi kwa shida, wakina Zuchu wanateseka, tunaona kwenye Instagram, kumbe ni mateso maskini,
Kwa shida sana, hawana, wanateseka. Kumbe ni mateso yani, hawana uhuru, wanabanwa.
hawana uhuru, wanabanwa.
Kwa maana yake hayo ni maneno ya Ustaz Juma anamsoma. Anamwambia Dulla Makabila anaweza kusaini mimi.
Dulla Makabila anaweza kakusaini mimi nikakufanyia video kali, classic video, nikakumanage vizuri, mziki wako ukafika mbali.
Sawa.
Hata kama sio mimi, yupo Majizo
Sawa. Ambaye yeye anapokea watu ambao wananyanyaswa.
ambaye anapokea watu ambao wamenyanyaswa. Sasa tusiongee sana, tumsikilize Dulla Makabila. No, tumsikilize Ustaz Juma na Msoma anamzungumzia Dulla Makabila.
Ustaz.
Uzuri wa mahali, sehemu ni nzuri, lakini unapigwa vita, una maadui. Hata kama kuna kila kitu ni sasa na motoni na jela. Ndio ile ishu ya Dulla Makabila. Jamani, tusihadaike na mapicha picha tunayoyapata kule kwa namba 1. Kule ni jela, kule ni motoni. Watu wanaishi kwa tabu, watu wanaishi kwa shida, wanavumilia mengi, wanavumilia mengi jamani. Tukisema ana roho mbaya, ana roho mbaya kweli kweli. Haki ya Mungu, ana roho mbaya. Kwa sababu Dulla Makabila, nakupa pole, lakini hii ndio njia ya mafanikio na lazima utawini na utafanikiwa tu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi naweza nikakusaini Dulla Makabila, nikakufanyia video classic, nikakufanyia nyimbo nzuri, nikakusimamia kila kitu kikaenda sawa. Au la sivyo, Majizo yupo, mzee wa roho nzuri, mzee wa kuwapokea wanaonyanyaswa, eh? Mzee wa kuwapokea wanaonyanyaswa. Kama kampokea mzee Kitenge, eh? Kama kampokea Maukite, kampokea Maukite, itashindwa wewe? Dulla Makabila usema sasa tunakukubali, tunakupenda, yani utawini. Na ama vipi, nenda Konde Gang. Konde Gang ni watu ambao wanawasaidia wasanii wanaodhalilishwa kama nyinyi na kule. Nenda Konde Gang, utapokelewa, utafanya nyimbo zako vizuri, utasainiwa. Wewe ni msanii mkubwa hapa nchini bwana, ambao ulitolewa na Majizo. Kwa hiyo ndio maana nimesema ile mashairi ya Kiarabu mwanzo kwamba khudhurul jinani ma'al adai nirani, ukijani wa pepo pamoja na maadui ni sawasawa na motoni. Kwa maana sehemu nzuri, unaishi sehemu nzuri, sehemu yenye kuvutia, sehemu yenye mbwembwe, sehemu yenye kupostiwa sana, sehemu yenye kuimba nyimbo za South Africa, sehemu ya kuimba kwaito, sehemu ya pamoja na maudhi ni sawasawa unaishi motoni. Bora sambul khiyati ma'al ahbabi maidani, unaishi sehemu finyu, sehemu ndogo, sehemu yenye dhiki, lakini kuna watu wanakupenda na wewe unapenda, kuna mapenzi ndani yake. Ni sawa sawa unaishi kwenye uwanja mkubwa sana. Jamani, msanii namba 1 ana roho mbaya sana. Eti msanii namba 1 utakuwa wewe. Kwamba uzuri wa mahali, sehemu.
Huyo ni Ustaz Juma na Msoma. Msanii namba 1 utakuwa wewe, Diamond utakuwa wewe. Kaongea mambo mengi sana. Njoni kusaini mimi au uende kwa Majizo au uende Konde Gang, au huyo anaambiwa Dulla Makabila. Kwa hiyo maamuzi ni yake aende wapi.
Anasema Harmonize aga anapokea wanyonge.
Wanyonge ambao wanaonewa kama wanaonewa kama wewe, wanaonyanyaswa na watu na wasanii na watu wengine.
Kina Chidi na Kili.
Mstisho na mapicha picha ambao wanakuwa wanapiga kule Wasafi, wanajifanya kwamba wako sawa, watu wanalia, wanateseka, wana maumivu mazito sana. Kwa hiyo Dulla Makabila umeshashauriwa na Ustaz Juma, fanya maamuzi. Uende kwake au utafute sehemu nyingine. Ustaz Juma anamsoma na mambo
Huyu hapa anasema kwamba ila maisha haya jamani, leo hii kawa msemaji wakati alikuwa ni milionea huyu.
mwenye pesa zake. Na wasanii of course ndio unajua kwamba kuna kesho, mambo yanabadilika. Ukiishi kwa hofu ya kwamba kuna kesho, sometimes inabidi uishi na watu vizuri. Kwa sababu kuna watu ambao mpaka sasa hivi wanasemekana wanakuwa wanasema kwamba uliwafilisi watu wakina fulani, wasanii ulikuwa unawanyonya. Kwa hiyo unajikuta ile sifa mbaya, hata kama sio kwamba sasa nataka nianzishe ile label, utakuwa unaambia unaenda kwa nani? Kwa Ustaz Juma. Wewe yule unamjua msanii fulani alikuwa anafanya kile, alikuwa pale kwake, lakini mwisho wa siku aliishiwa kila kitu mpaka sasa haimbi. Kwa hiyo kuna watu ambao ukifanya mema zaidi yatadumu na utakuwa unakumbukwa. Lakini ukija ukizingua sehemu ndio mwisho wa siku unaanza kudhalilika sasa vitu kama hivyo ambavyo hata havipendezi.
Kwani Ostaz Juma na Msoma hakumbukwi eti?
Mifano yake mara nyingi ni kwamba mafilisi kina nani, wasanii ulikuwa unanyonya, yani ukiangalia kwenye comments za watu wanamwataki sana kwamba ulikuwa unanyonya wasanii, ulikuwa hauna, yani ile huna huruma, yani unaangalia kwanza cha kwako alafu unabalansia msanii.
Au ndo yale pia analia Mkubwa Fella.
Na ni Mkubwa Fella. Na ile kona hivyo hivyo.
Sasa walivyokuwa na wanyonya wanalia.
Wa TMK.
Wanalia.
Ya Moto Band.
Hawa
Mkubwa na wanaye. Lakini mwana kama vile alikuwa na maisha fresh wale vijana. So nasikia leo nyumba aliwajengea nini.
Zilikuwa zijaisha.
Kwa mwisho siku kundi likavunjika.
Yaani pesa ambazo alikuwa anakula kuliko zile ambazo
Zilikuwa ni nyingi. Anasema sio wale kwa bado watoto wadogo, yani ndio maana alikuwa na sawa na niwape milioni 10 huyu nikupa Mbosso milioni 10 atapeleka anachanganyikiwa, anaweza akatoroka huyu, inabidi niwape hela ndogo ndogo kulingana na umri wao.
unachanganyikiwa ili endelee kuwa na uhitaji.
Kwamba nini, kwa sababu walikuwa bado wadogo ile kundi ile ya Moto Band nini. Ndio hivyo tu, sema tu aga ni unajua mtu atengeneza platform kwa ajili ya kupata pesa na yeye pia. Kwa mimi natengeneza vijana na kwa baadhi naweza kusema kwamba wasipomshukuru kwa sababu kawaleta mjini.
Yeah.
Bila yeye maana yake huenda wasingekuwa hapo. Kwa hiyo inabidi umshukuru mtu kwamba kanitengeneza kanifikisha hapa.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo hata hicho kidogo kinatosha alichokuwa nakipata.
Huyu sasa kwamba du pagumu hapo. Kwa sababu kwamba kwani aliokota wapi zile pesa kipindi kile jamani?
Alikuwa anapiga kazi.
Umeingia sasa kwamba alikuwa anadhulumu wasanii lakini anasema kwamba alikuwa anadhulumu wasanii lakini pia za majini.
Alikuwa na pesa za majini.
Jamani.